Hey guys, today I'm doing the intro. My name is Joshua Simiyu. I'm here with my mom. In this video, I'm going to ask her some questions. So grab your popcorn, enjoy the video.
Hey! Oh my goodness, wacha ninyamaze kwa sababu leo channel si yangu, channel ni ya Joshua Simiyu akiwa na mama yake Sigitana Irene Nekesa 31. So guys, leo Joshua ametoka shule akaniambia, mam, niko tu na swali moja nataka kukuuliza. Kamwambia swali gani? Akasema wakisha kamera. So leo mimi na wewe. Nikasema what? Wacha mimi ninyamaze juu hakuna la kuongea. Nimetokea tu. Kitabu imeshaandikwa, questions zimeshaandikwa. Nikasema it's okay. Mimi kama mama yao leo nitanyamaza, kitchen nitatoka nikuje nikae hapa nisikilize ni nini Joshua ana tuandalia. So guys, make sure umesubscribe to my YouTube channel Irene Nekesa 31 tuingie 100K ya kasi kwake sasa.
Okay, first question. Are you smart?
Yes.
Spell it.
Joshua.
Huh?
Sasa are you smart? Sasa ni spell it nini na hujaniambia kitu ni spell?
Are you smart?
Yes.
Spell it.
Aki Joshua usiniaibishe. Joshua, so nifanye nini? Juu sasa umesema tu are you smart, spell it. Sasa ni spell nini?
So tumia akili yako ufikirie.
Ati?
So fikirie vitu utafanya. Nimekupea question.
Umesema are you smart? Spell it. Smart. S M S M A R T I.
Nimesema spell it.
Joshua, acha kunichanganya hii akili. Mimi niko na moshi imeingia kwa kichwa. Sasa unaniambia spell it, mimi na spell bado unaniambia sitamalizia. Ai. Ah. Eh? So unataka nifanye nini?
Spell it.
Oh. Aki Joshua, acha kunipepa. Joshua, sisi tumetoka shule kitambo na moshi imeshaingia kwa kichwa. Guys, aki wacha nikwambie. Hao watoto wa si Gen Z, hao wanaitwa nani? Eh? Mnaitwa aje?
Tianzi.
Hapana, nyinyi si Gen Z. Alpha. Nyinyi ni Alpha. Gen Z ndio wanasumbua saa hii. So spell it. E A for apple, R for A for egg, R for apple, T for trees. Yes.
Nimesema spell it. So it ya kukula it.
Joshua, hebu niambie, wacha tutashinda kwa hiyo swali moja. Sasa nimeshindwa nifanye nini?
So sema tu it. It.
Okay, sawa. Tumeshapita hapo.
Okay.
Joshua, lakini hujanifanyia fair. Joshua hajifanyii vizuri.
Sinakwambia tu simple question.
Hauwezi toka huko ukuje uanze kuniaibisha kwa my YouTube channel. Eh? Kwani unatafuta ma question uliandika wapi?
Okay. So second question. Who is your favorite singer?
My favorite singer. Wimbo yenye napenda. Oh my goodness. Joshua. Joshua Simiyu. Hey, my favorite singer. Eh? Bahati Kenya and Diana Bahati.
Okay. Second question. Who is your best YouTuber?
Ah! YouTube anapendanga. Yaani nikwambie. YouTuber. Joshua unasema who is the best YouTuber? And I'm a YouTuber. Irene Nekesa 31, the best chief chef in Africa.
Correct.
Yes. Yeah.
Third question.
Mm-hmm.
Who do you love the most? Daughters or sons?
Joshua. Joshua my son. Joshua my son. Diana my daughter. Nawapenda nyinyi wote. Yes.
Okay, fourth question.
How do you feel when people abuse you on YouTube?
Kumbe Joshua unasomanga comments. Imagine sasa watu wenye wanakuanga wananitukana kila siku. Mimi sikuwa najua Joshua anasomanga comments. Ah! Oh my goodness. Joshua unakuanga unasoma ama unapitanga tu?
Napitanga tu.
Na unajuanga aje kama kuna mtu amenitukana?
Angalia bad comments.
Sasa si unakuanga unapita. Usikuwe siku ingine unaangalia unapitanga tu. But ni vizuri kusoma ndio at least ujue venye unakaa na watu, si ndio? Si ati si venye mtu anakutukana wewe pia unamrudishia matusi, hiyo ni mbaya. Hata mwenzako shule ukipata amekutukana unamwambia hiyo si vizuri, ama unaenda kuambia mwalimu ndio wampee discipline, siku ingine hatafanya hivyo, kwa sababu hiyo ni mbaya. Ukipata mnarushania matusi, that is bad. So mimi sifili vibaya kwa sababu hao ni marafiki zangu, wana view video yangu, wana comment kila siku hapo, leo ni mzuri, kesho wananiambia ni mbaya, Irene offer hivi vizuri, so najua hata pia kuvaa manguo vizuri. So hao ni my best friend na sisikiangi vibaya. Yeah.
Fifth question. Which country do you wish to go or live?
Wa country gani napenda kuenda? Nataka kuenda. Kuishi mwana, sina pesa ya kwenda kuishi huko ng'ambo, lakini ningetaka tu kufika Dubs, yani Dubai. Yes. Wewe unasikia kwenda wapi? Wewe ni wapi?
USA. USA.
USA. Mimi nataka kwenda Dubai. Sasa hatushikani? Wewe utakuwa unaangalia hivi na mimi naingia hivi. So Joshua amesema ni country gani mimi nataka yaani ningependa niende. Mimi ningependa kuingia Dubai. Kawaida huko Dubai ndio kuna mambo matamu sana sana sana. Yes. Ehe. It's a question.
Which football team do you like?
Joshua, wewe unafikiria timu gani napenda? Siku hizi najipendaga tu timu ya Irene, Irene Nekesa31, pika chakula tamu. But wacha nikwambie Joshua, my favorite team ilikuwa nini? Funga macho, fungeni macho. Fungeni macho. Timu kubwa. Timu kubwa. Saa hizi inalilianga tu kwa joy, yani Man U. Hiyo ndio ilikuwa my favorite team actually. Hiyo ndio ilikuwa my favorite team, lakini saa hizi ati naichukia, but sasa imechapwa, hakuna siku inacharipingi hata kusimama. Ikisi hata kukaa tu peke yake haikai, imelala throughout. So my favorite ni Man U, but ni venye tunawahurumia sasa, sijui tuwafanyie nini. Joshua tutasaidia nini? Na wewe timu yako ni gani? Kwa sababu wewe umeniuliza.
Timu yangu.
Ah, kumbe wewe yako naijua ya nani? Anaitwa nani?
Messi.
Messi. He, kweli. Inakuanga namba ngapi?
This is you.
Haujui? So my favorite team ni Man U. Ninakufanga tu nayo. Sijui tutafufuka lini. Unajua tulikufanga hiyo miaka ya kitambo. Kutoka 209. I think tutaishinda. Kutoka 209 kama sijakosea, Man U ikichukua kikombe. Comment hapo chini mniambie kama ni ukweli. I think kutoka 209 sasa hii miaka ngapi? 10 na kitu. Man U haijafanya kitu. Imelala. Yeah.
Next question.
Yes.
Which food do you like eating?
Joshua. Joshua, mimi ni kabila gani?
Mluya.
Muluya kutoka wapi?
Nam.
Kutoka wapi? Muluya anaitoka wapi?
Jago. Kimilili.
Kimilili. Mimi ni mtu wa kusuma. Mimi ni mtu wa ugali na ingoho. Muluya lazima represent. Fish si sana. Muluya ukimnyima kuku kama umeenda kwa hiyo boma na umepeleka shopping na atoke kama chakula kuku, atachukua shopping yake na arudi nayo Nairobi. So Muluya anaamini asipokula kuku achaenda ugeni. So my favorite meal ni ugali na nini? Na ingoho.
Okay.
Yes.
Now, the last question.
Yes.
In your class, you were what position in the exam in grade 5?
Grade 5.
Question. Labda nipigie mwalimu Oswana. Angalie kwa list. Acha nikwambie tu ukweli. Si ndio? Joshua hapo unaniaibisha. Acha nikwambie, aki msichapenge watoto. Msichapenge watoto kama amejaribu at least amekuwa namba mzuri na bado unamchapa unamwambia, mbona hujakuwa hii namba? Eh? Kwa nini hao wengine wanasoma? Kwa sababu baba yangu anasema, hao wengine wanasomanga na wewe hausomi, eh? Au ndio wanaangalia kwa ubao na wewe unakuanga tu unaenda kuwashikia kalamu. We, Joshua leo aki kweli umeniweza. Eh. We. Namba. Unataka namba?
Position.
Position. Grade 5.
Yeah.
Mimi nilikuanga mwakili. Actually hiyo wakati tulikuanga watoto 100, 180. Tulikuanga wengi, tulikuanga stream tatu. Ilikuanga east west, east west na nini?
No.
Na north sijui. Kitu kaa hizo. So watoto walikuwa ni wengi. Imagine watoto 180 kwa class moja hawezi toshea, hata mbili hawezi toshea. Juu classroom inachukua kama watoto around 60. So unaona ukiweka 60 60 hapo itatoshea. Yeah. So akili ilikuwa Joshua najaribu.
No.
Nilikuwa najaribu sana kwa hao watoto 180. 180, hiyo si grade 5, si ilikuwa inaitwa class 6, like class 5. Nilikuanga namba, ati nilikuwa nimejaribu sana. Nilikuwa najaribu Joshua. Juu unakumbuka ni watoto ni wangapi?
And 8.
180. Nilikuanga position 1, na position 34. 34. Nyinyi mko klasi watoto wangapi?
98.
98. Unakuanga position namba ngapi?
Number 4.
Number 4. So 98 plus hao watoto wengine wenye walikuwa wamebaki nyuma kwa klasi yetu. Sasa unaona kama hata nilikuwa namba 34 nilikuwa namba mzuri.
Yeah.
Namba 4, 34. Nilikuwa najaribu sana. At least nilikuanga nakuanga top 50. Joshua, acha nikwambie, hiyo ndio ilikuwa maisha yetu kwa sababu pia masomo ilikuwa chini, hatukuwa tunapata vitabu venye wewe ulikuwa unapata hivi. Joshua, sisi tujaikabiwa kitabu. Acha nikwambie, kama una comment hapo chini, kumbuka kitabu yenye ulikuwa unaenda nayo shule. Sisi tulikuwa tunaenda na kitabu ya page 32. 32 na tunawekea kwa karatasi ya, unaona ile karatasi inapimiwa sukari hii ya kanailon ya kadogo. Ndio tulikuwa tunawekewa kitabu hapo ndani. So ile kitabu one week ikiisha, hii cover, hii kona na hii kona, hii kona na hii ingine imeshikana. Unaweka hapo ndani. So baada ya mwezi mmoja hii cover yote imetoka. Imepaki uchi. So wenyewe niambie, alafu mwezi hiyo ingine sasa tamu ikiisha uko na karatasi kama mbili tatu. Na hiyo ndio unaandika subject zote ndani.
Number 1. No, number 1.
Number 1. Joshua, ilikuwa tu ni neema. Mwenye anapata number 1 alikuwa anatoka kwa life poa. Sisi tumehustle tu. Sisi mambo yetu ilikuwa ni ngumu. Ilikuwanga ni ngumu. Achana na nyinyi Alpha mko sawa. Chelsea unaona venye wanaringa pia wako sawa. Lakini sisi maisha yetu ilikuwa ngumu, Joshua. Tulipitia life ngumu. Hey, so guys, leo ma question Joshua ameniosha nayo. Acha nikuambie, kama huja subscribe my YouTube channel sijui unafanya nini. Napenda sana my Joshua ako hapa akiwa grade 5 ameniuliza swali kwa sababu ako kwa hiyo class. So make sure ume subscribe to my YouTube channel. Tuambie bye bye.
Bye.
Bye.